Yes, mambo vipi Tanzania? Na imani uko poa kabisa. Karibu tena hapa kwenye Business Battle. Battle fulani la uhakika, na leo nataka kujua kama wewe mdau wangu wa Thejinnaz unazijua bei za magari. Kufuatia posti ya kwake Rayvanny ambayo ameiposti muda mchache tu uliopita. Posti fulani amevalia nguo nyeusi kama ambavyo unaiona hapo, lakini ameegamia gari aina ya G-Wagon nyeupe. Umeona bwana? Kwa hiyo ameegamia gari hiyo hapo. Nilitamani kuona kwamba mdau wangu wewe unazijua bei za magari, kwa sababu tunashangazwa na comment za wadau mbalimbali wakimpongeza, wakimsifia na vitu vingine kama hivyo. Nikasema nishushe hapa kwako uweze kutuambia gari aina ya G-Wagon inauzwa bei gani. Kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya magari, nitamani uniambie hapo kupitia comment. Cheza na sehemu ya comment hapo, lakini nitakusomea comment chache za wadau mbalimbali ambao wameweza kumpa pongezi au kucomment baada ya Rayvanny kuposti akiwa ameegamia gari hii aina ya G-Wagon na kuandika caption kwamba Chui Wagon na kuweka pesa, afu akaweka chui na alama ya moto, au sio bana? Tukifungua kwenye comment hapa, kwanza hii ni posti ambayo watu wamelike, watu mpaka sasa hivi wamelike watu 7230, lakini ikiwa na comment 404, au sio bana? Comment ya kwanza kabisa ambayo iko juu ni ya kwake Diamond Platnumz, au sio? Amecomment love, akaweka alama kama ya dunia, akaweka gari, akaweka moto na kidude kama kindege hivi, au sio bana? Huyo ni Diamond Platnumz. Lakini Rayvanny akamjibu kwa kuonesha simba pamoja na moto. Lakini pia mtu mwingine ambaye amecomment hapa maarufu ni huyu hapa Bagdadi. Bagdadi ameandika hatua kubwa, hongera sana, au sio bana? Lakini mtu mwingine hapa ni Harmonize, Konde mwenyewe, mtu ambaye alikuwa na kashkashi hapa katikati na kijana wake Ibra, na yeye ameandika Bombocrat. Afu Rayvanny akajitokeza na kumtagi pale, akaweka tembo pamoja na moto, au sio? Lakini pia mtu mwingine ambaye amecomment hapa ni Bahati kutoka Kenya, au sio? Ameandika Boss Moves, afu Rayvanny akaja akamtagi pia akaonesha ishara ya moto. Lakini pia mtu mwingine ambaye amejitokeza hapa ku comment kwenye ukurasa wa Rayvanny ni Baba Levo ambaye ameandika pesa nyingi, lakini Rayvanny akajitokeza na kumjibu fundi majumba, au sio? Amemjibu hivyo. Lakini pia hapa tunaona comment ya kwake MC Mboneke, mmoja kati ya vijana ambao napendaga kumwangalia, ana vichekesho fulani hivi ambavyo vimekaa vizuri. Ameandika na kuja HQ, afu kaonesha moto na kamnyanyulia mikono juu. Lakini hapa kuna watu wengine wengi kina Said Said. Said Said sasa hivi amekuwa ni maarufu sana baada ya matukio yake yaliyotokea hapa katikati na vitu vingine kama hivyo. Ameandika chui akanyosha mikono juu. Hao ni baadhi tu ya watu maarufu ambao wamepita muda mchache kwenye page ya kwake Rayvanny baada ya kuposti gari aina ya G-Wagon na kujiandika chui wagon na vitu kama hivyo. So wewe kama unajua bei za magari, hii gari aliyoegamia Rayvanny inaweza kuwa ni kiasi gani cha pesa? Nataka uniambie hapo kwenye comment, mdau wangu wa Thejinnaz. Lakini kama wewe umefikia muda wa kupaua nyumba yako, nataka nikwambie kitu. Kama umefikia muda wa kupaua nyumba yako ukiwa sehemu yoyote ile Tanzania, karibu Mwana wa Mungu Group of Company Limited uweze kuuziwa mabati kwa gharama nafuu sana. Utapata mabati aina ya Dekra, yani bati fulani la kigae ambalo ukiwa ndani huwezi kusikia joto linaloendelea nje. Yani ni bati fulani ambalo limekaa poa kabisa na lina sifa nyingine kibao. Mabati haya utayapata kwa shilingi 25,000 kwa kile kipande kimoja, au sio bana? Mimi ni hayo tu. Namba za simu za Mwana wa Mungu Group of Company Limited ni hizo zinazopita hapo kwenye tangazo. Mimi nawapenda sana na msiache kusubscribe, kucomment na kushare hichi tunachokifanya hapa. Asanteni sana.